Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora, Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Leo Shamba Shape Up inazingatia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Ndiyo Tony, leo tunataka kuangazia tena baadhi ya vitu muhimu vya kukumbuka unapofuga ng'ombe kwa ajili ya maziwa au nyama.
Tunataka kujifunza jinsi ya kuwazalisha na kuchagua mbegu sahihi, iwe ni kwa ajili ya maziwa au nyama,
na jinsi ya kuwakinga na kuzuia wadudu na magonjwa.
Bila kusahau umuhimu wa kuweka kumbukumbu. Mkulima wetu wa kwanza siku ya leo ni Daniel, na kutoka kwake tutaenda kujifunza wakati gani mzuri wa kupandisha ng'ombe na ni dalili gani za kuangalia. Kumbuka, jua nini unachotaka kutoka kwa ng'ombe wako wakati unachagua mbegu.
Na Bwana Daniel, nikuulize, unawezaje tambua ng'ombe mwenye ako na joto ama mwenye ako na hamu ya ndume?
Ndio. Kuna dalili tatu ambazo nazijua. Ng'ombe namba moja, ng'ombe anarukia yule mwingine. Na namba mbili, anavimba mahali ya kuzalia. Namba tatu ni kupiga makelele.
Hizo ni mzuri, lakini pia kuna zingine.
Ndio.
Ya kwanza ni hiyo umesema ya ng'ombe kurukia. Anaweza rukia na akirukia na mwingine anasimama arukiwe. Ya pili ni kupiga mayowe. Ya tatu ni kutokuwa mtulivu. Ya nne anafura sehemu za uzazi na pia anatoa discharge, anatoa maji maji ambao ni very clear. Na pia kupunguza maziwa. Hizo ndizo dalili hasa za ng'ombe mwenye anataka ndume. Lakini pia unaweza pata ng'ombe ametoa discharge ambayo iko na damu. Inaweza kuwa ile damu pia ni fresh. Sasa hiyo inakuonyesha ya kwamba yule ng'ombe alikuwa ana joto siku 3 zilizopita. Na hiyo ng'ombe itakuja kutaka ndume baada ya siku zingine 18 mpaka 22. Sijui mbegu za AI unatoa wapi?
Kuna daktari ambaye si wa habari sana kutoka na hapa.
Yeah.
Sasa yeye ndiye ananichagulia kulingana na ng'ombe kwa sababu niko na record.
Sasa Bwana John, unaweza saidia wakulima kivipi ikifika wakati wa kuchagua mbegu ambazo watafurahia kwa ng'ombe wao?
Yes, Tony. Kitu cha kwanza ni unajua mnaelewana na mkulima ama unaelewa mkulima lengo lake la kulima ni gani, kama lako Bwana Daniel.
Nataka iproduce maziwa mingi kushinda mama yake.
Yeah.
Hiyo ndio lengo.
Ukitumia mbegu kutoka CRV utapata ng'ombe wa maziwa. Na pia wakati unapofanya breeding, sio lazima pia iwe unafanya breeding kwa maziwa. Maziwa ni moja na ni ya muhimu, na pia lazima unaangalia kiwele ndio iweze kuhifadhi ile maziwa pale, na pia miguu ya ng'ombe ndio iweze kubeba ule uzani. Na wakati unapozalisha, ukichagua mbegu za kupea za AI kutoka CRV, lazima wewe na daktari mnakubaliana ile mbegu tutapea kulingana na lengo lako.
Hivyo kwa Daniel, anahitaji mbegu kupata mitamba anayezalisha maziwa kwa wingi, kiwele kipana chenye kina ili apate maziwa mengi, na miguu imara ili aweze kuhimili uzito wake.
Imekupendeza hii? Kabisa kabisa.
Kwa sasa anamwacha John akimuhamilisha ng'ombe wake Daniel. Baada ya majuma 40 watakuwa tayari na ndama na tutarudi kuona matokeo.
Wakulima wengi huacha ng'ombe wao kwenye mazingira ya wazi la malishoni na wakikumbana na kila hali ya hewa. Makazi mazuri yatasaidia ng'ombe wako kuwa na afya na kuongeza uzalishaji.
Kama alivyogundua Naomi.
John kutoka Coopers amefurahishwa kuona ng'ombe wako katika hali nzuri ya kimwili na wana lishe nzuri ya nyasi, lakini ana shaka moja.
Ng'ombe baada ya kutoka malishoni wanaenda wapi? Wanalala ili waende kupumzika, ili halafu waweze ili kutengeneza maziwa kwa hali ya juu na hali ifaayo.
Wanakaa tu kwa mboma wasi.
Aha. Ni vyema wajua kuwa ng'ombe hata baada ya kutoka malishoni ni vyema waende pahali ambapo watapumzika vyema, wajikinge kutokana na jua sababu, na pia wajikinge kutokana na mvua sababu unajua hapa kunanyesha sana. Kwa hivyo ni vyema kukinga hao ng'ombe kutokana na magonjwa, sababu wakati pako mahali ambapo wanapata hiyo baridi wakuwa na ile hali ya kupata pneumonia, na pia sakafu yenyewe iwe sakafu kavu, sakafu mzuri ambao ng'ombe wanaweza lala pahali pazuri, pahali pakavu pasipo na unyevunyevu, ili hao ng'ombe wasiwe na magonjwa hata yale ya miguu.
Ndio.
Sababu ni vyema kama mkulima bora ambaye ako na ng'ombe kama hawa ng'ombe wazuri hivi, ni vyema uwatunze pahali umewazingira kutokana na upepo na pia kutokana na jua, kutokana na miale ya jua na pia kutokana na mvua. Ukishafanya hivyo mambo yako itakuwa sambamba.
Kwa hivyo hawa ng'ombe wanahitaji makazi mazuri, kuwakinga na magonjwa na kuugua. Kilishio kizuri kiwe na sehemu tatu: moja ya madini, moja ya malishio makavu na moja ya lishe. Kumbuka kuwapa maji masafi ya kutosha. Hakikisha kuliweka safi. Ukikata mabua kwa vipande vidogo, kutakuwa na mabaki machache na wanyama wanaweza kuyasaga vyema. Zizi la ng'ombe wawili linatakiwa liwe futi 12 kwa futi 10. Sakafu imara ya mawe ama maram. Hii itasaidia kutoa uchafu nje. Lazima liwe na vilishio na vinyweo ambako ng'ombe watapata lishe, lishe za ziada yani supplements na maji safi. Liwe na paa la kuwalinda. Majani makavu sakafuni na yabadilishwe mara kwa mara. Baada ya muda, majani hayo yanaweza kutumika kutengeneza mbolea asili shambani.
Naomi alimpeleka John kutoka Coopers kwa mkulima mwingine Nicholas, ambaye kwa hakika ana banda la ng'ombe, lakini anahitaji usaidizi wa kuhudumia ng'ombe wake, haswa mmoja.
John na Nicholas hapa ana ng'ombe wengi.
Aha.
Na sasa Marula hapa ana mimba.
Nicholas, hongera. Naona mwezi ujao tutakuwa na ndama kwenye hizi zizi. Na ni vyema sababu unajua ng'ombe akiwa naongezeka tupata maziwa maradufu na itakuwa ni faida kwako na faida kubwa. Na hii mahali pake huwa unapasafisha kiaje?
Hapa mimi hupata nafasi na nasafisha katikati ya saa 7 na saa 8. Mara moja kwa siku.
Mara moja kwa siku.
Yeah.
Ni vyema kila wakati huwa unaweza safisha pahali pale ng'ombe anakaa. Sana sana huyu ambaye ako na mimba, asipokaa pahali papo ni pasafi, atakuwa na ile shida ya mastitis, ile ugonjwa ambao unaitwa na bakteria. Na unajua hiyo ugonjwa wa bakteria unaingianga kwenye titi la ng'ombe kutoka nje, hiyo uchafu yote inaingia na inafanya hiyo ng'ombe kuwa hasara. Pia ni vyema kuwa panapasafishwa na pia unapaweka dawa ya disinfectant ya Cupacide, ambayo hiyo dawa itakaa kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo ni vyema kwanza unasafisha asubuhi na jioni mara mbili kwa siku. Alafu baada ya siku 7 unapuliza hiyo dawa inaitwa hiyo Cupacide, na Cupacide itasaidia sababu itakuwa inaangamiza hizo virusi zote, hizo bakteria zote ambazo zinaweza leta hiyo ugonjwa wa mastitis, na huyu ng'ombe wako atakuwa ako salama wakati atazaa. Sababu vile inakuanga ni kuwa ng'ombe anapozaa unakuta hiyo ng'ombe ako na mastitis. Kumbe hajapata mastitis wakati huo, alipata mastitis wakati alikuwa na mimba. Kwa hivyo ni vyema hata tukimlisha, tukimtunza vizuri, na pia pale anakaa tupaweke pale pasafi na pale na tumeweka hiyo dawa ya Cupacide, ili akizaa atakuwa na shida ya mastitis na utapata hasara ya huyo ugonjwa, sababu hiyo ugonjwa inakuwa ni hasara kubwa sana kwa mkulima. Naomi, si tumsaidie Bwana Nicholas kusafisha hapa?
Ukweli kabisa, niko tayari. Nicholas, uko tayari?
Uko tayari? Sawa basi.
Niko chonjo.
Haya. Okay.
Tuendelee basi.
Hakikisha unafagia na kuosha eneo mara mbili kila siku na acha sakafu safi na kavu kuzuia magonjwa kuenea. Kisha kumbuka kuweka dawa ya kukinga mara moja kwa kila wiki. Changanya mililita 25 za Cupacide kwenye lita 10 za maji na kutumia mchanganyiko kusafisha banda. Cupacide ni dawa mzuri kwa kuweka banda ikiwa safi. Unaweza pia kutumia kusafisha banda la kuku.
Asante Naomi.
Sasa tumechagua mbegu sahihi kwa ajili ya ng'ombe wetu. Tumempa makazi mazuri na tumemweka ng'ombe wetu kwenye eneo safi na la afya. Na kweli ni hayo tu. Harrison Kamau ni mtaalamu wa uzalishaji wa mifugo kutoka Unga Farm Cares. Anamweleza Agnes vitu vipi anafaa kufanya kuboresha ng'ombe wake na kuongeza uzalishaji wa maziwa. Bwana Harrison, umekagua zizi na umejionea ng'ombe. Sasa umejionea yapi?
Ng'ombe wa Agnes ni wazuri, lakini kitu ya maana sana kiafya, kulingana na ile chakula anapatia, tunaona anapatia hay tupu, haongezi kitu yoyote. Wako nyuma kimwili, hata zile kilo za yule ng'ombe anakamuliwa tunaona ziko chini. Pia sakafu tunaona iko na mawe imesimama simama, ambayo sio mzuri kwa huyo ng'ombe. Tumeona pia kule analala kumechanganywa na kinyesi na wanaanguka. Lakini kabla tuendelee sana Tony, ningependa Agnes atuelezee changamoto zipi ako nazo na hawa ng'ombe wake.
Kwa sasa tunapea tu nyasi na sipei unga wala kitu ingine. Napea nyasi peke yake.
Kutoka Unga Farm Care tuna orodha kubwa ya chakula ambazo unafaa kupatia ng'ombe wako kulingana na ile umri yako nayo, ndio hakikishe ule ng'ombe anakuwa kwa ule uzito unafaa, ndio aweze pia kuwa na mwili inatosha, akuitishe ndume na akupatie maziwa yenye inafaa.
Ng'ombe anahitaji protini kutoka kwa majani na vichangamshi, madini kutoka kwa lishe ya ziada na maji masafi kwa wingi.
Okay, hiki chakula nitapatia vipi na nitapata mapato gani?
Haya Agnes, ng'ombe mzuri mwenye afya umemlisha chakula kizuri na anapata madini na unapatia dawa vizuri kama ni za minyoo na unawasha kupe, huyo ng'ombe anafaa kuwa ana kilo 350 kwenda juu. Na huyu ng'ombe ana uwezo wa kukupatia lita 5 za maziwa bila kuipatia supplementation yoyote. Yaani bila kwenda kwa duka kuinunulia chakula ya kuongeza maziwa kama Fugo Dairy Meal. Yule ng'ombe ambaye anatoa lita 5, ukimpatia Fugo Dairy Meal kilo 1, huyo ng'ombe anafaa kuongeza lita 2 za maziwa. Kwa hivyo kwa kila kilo 1 ya Dairy Meal, ya Fugo Dairy Meal, unafaa kuwa unapata maziwa ikiongezeka kwa lita 2 kila siku. Na hii Fugo Dairy Meal ukienda pale kwa duka kwa kilo, tukihesabu kwa kilo, kilo moja inakuanga ni shilingi 30. Sasa pengine utuambie hapa kwenye maziwa mnauza vipi?
Tunauza shilingi 50 lita ya maziwa.
Ukienda pale kwa duka, ukiuziwa Fugo Dairy Meal, kilo moja ya Fugo Dairy Meal itakugharimu shilingi 30. Na kama hiyo kilo moja inaongeza maziwa lita 2, ni kumaanisha kwa hiyo lita 2 utakuwa umetengeneza shilingi 100. Kwa hivyo wewe kama mkulima utakuwa umetengeneza shilingi 70 kwa kila kilo moja ya Fugo Dairy Meal unanunua pale dukani. Kwa hivyo ukiendelea kutumia Fugo Dairy Meal, huyo ng'ombe na umlishe vizuri, ataenda akiongeza nini? Maziwa, na itakuwa faida mingi kwako kama mkulima.
Kama unataka kutunza ng'ombe wako vyema, kumbuka, ndama akiwa na umri wa wiki moja, mpe Early Weaner Pellet. Hii itamsaidia kukua vizuri. Katika umri wa miezi 3 hadi miezi 8, mpatie ndama Young Stock Pencils. Hii itamsaidia kuongeza uzito mwilini. Baada ya miezi 8 mpaka apewe mbegu, mpe ndama Unga Afya Meal. Ng'ombe akianza kutoa maziwa, mpe Fugo Dairy Meal.
Kuna makosa ya kawaida yanayofanya wafugaji kupoteza ng'ombe wao au uzalishaji wao. Tony amemtembelea Dorothy kuona jinsi gani anavyofuga ng'ombe wake.
Dorothy ana ng'ombe watatu, wawili wanatarajia ndama na pia kuna ndama mmoja aliyedumaa.
Huyu ng'ombe ambaye ako karibu kuzaa, ako na mimba ya miezi 8. Kuna ile hali tunaitanga ya steaming up. Steaming up ni kuongeza idadi, kiwango cha madini ambayo unampea ya chumvi, kiwango cha protini ambayo unampea, na pia kitu cha kwanza kufanya ni kumfunga kutoka, usimkamue. Hiyo kutomkamua itakusaidia kuwa atakuwa amejikimu katika ile hali ya kujitayarisha katika kujitayarisha kuzaa, na pia ile kiwere chake kitakuwa kimekua vyema ili aweze kutoa maziwa anapozaa anavyostahili, na pia ile chakula yote ambayo anakula itaweza kusaidia yule mwana aliye ndani ya tumbo yake, na pia yeye mwenyewe ajijenge asije akakupea shida baada ya kuzaa. Huyo ng'ombe ambaye ako karibu kuzaa tutampea madini ya Maclik Plus.
Haya ni madini maalum yaliyotengenezwa na kampuni ya Coopers. Inasaidia ng'ombe ambaye kwanza ni mori mpaka wa miezi 6, na pia yule ng'ombe ambaye ameshapewa ako na mimba na mpaka ile siku atakapozaa. Tutampe kiwango cha gramu 100, hiyo ni kusema vijiko 7. Vijiko 7 kwa siku, vijiko 3 asubuhi, vijiko 4 jioni.
Dystocia ni tatizo ambapo ng'ombe anapata taabu wakati wa kujifungua ndama. Hii inaweza kusababisha ndama kufa na inaweza pia kumuua ng'ombe. Kinachofuata baada ya mapumziko:
Kudhibiti minyoo kwa ng'ombe wako
na kuwachanja ng'ombe wako kwa ajili ya ndigana kali au ECF.
Karibu tena.
Mpaka sasa tumejifunza jinsi ya kuchagua mbegu bora ambayo inaendana na ng'ombe unayemtamani, iwe kwa ajili ya maziwa au nyama. Tumejifunza pia umuhimu wa kuweka ng'ombe wako kwenye kivuli au kwenye sehemu safi ili kumkinga kutokana na mvua, jua na magonjwa.
Pia tumeona jinsi gani bora ya kuwalisha ng'ombe wako. Sasa tunaenda kujifunza kuhusu kutibu minyoo na chanjo.
Kuna shida nyingine kama nilikuwa nimesema mambo ya minyoo. Ng'ombe wakubwa wanafaa kuwapea baada ya miezi 3. Miezi 3 zikiisha unapea dawa ya minyoo. Ndama wadogo wanapewa kila mwezi mpaka miezi 6. Miezi 6 zikiisha pia unaendelea unawapatia baada ya miezi 2. Hiyo ndio mzuri sababu utakuwa unaepukana na shida kutokana na minyoo. Ukiweza kufanya hayo, tunakuhakikishia kuwa mifugo wako watarudi vizuri na waanze kukutolea maziwa zaidi.
Lazima kila wakati kuvaa glavu wakati unatibu minyoo kutoka kwa ng'ombe wako. Kwanza tumia mshipi wa kupima uzito wa ng'ombe ili kujua kiasi gani cha dawa kutumia. Mililita 30 za Neflax zinatumika kwa ng'ombe mwenye uzito wa kilo 300.
50.
Wakati dawa ishapimwa kwenye chombo cha mrija, weka mrija kwenye mdomo wa ng'ombe na achilia dawa. Shikilia mdomo wa ng'ombe kwa kuufunga mpaka ameze kila kitu. Kwa ng'ombe wakubwa, unatakiwa kutibu kila miezi 3. Sasa ni muda wa kuogesha ng'ombe. Daima vaa mavazi ya kujikinga kufanya hivi. Tumia mililita 20 za Grenade kwenye lita 20 za maji kwenye shanta au knapsack. Na changanya vyema. Anza kwenye mkia wa ng'ombe kuelekea kwenye kichwa, ukipuliza dawa kwenye miguu, mkia, kiwele, mwili, shingo na uso. Hakikisha umepata upande wa chini wa ng'ombe pia. Unahitaji kuogesha ng'ombe kila siku 7. Kupe wengi husambazwa kwa ng'ombe kutoka kwa mbwa shambani. Grenade pia inaweza kutumika kwa wanyama wadogo, na hivyo kama unaogesha ng'ombe wako, lazima uogeshe mbwa wako pia na mbuzi kama unao.
Na hayo siyo yote. Ndigana kali ni ugonjwa wa hatari sana kwa ng'ombe katika Afrika Mashariki na kusini mwa Sahara. Husababisha hasara kubwa sana kwa wafugaji. Hivyo tumemwalika Daktari Odede kutoka Sidai kutuelezea mengi kuhusu ECF. Daktari Odede, shukrani sana kuwa hapa.
Karibu.
Bwana Wilson hapa ni mkulima chipukizi kabisa na amejitahidi sana na angetaka mifugo yake iongezeke, ng'ombe wake waongezeke marudufu, lakini kwa leo hata kwa sasa hajapeleka kupigwa chanjo, na sijui kwa nini, labda anatuelezea baadaye. ECF ina maana gani, daktari?
ECF kwa kamili inaitwa East Coast Fever. Inaitwa East Coast Fever sababu ni ugonjwa inapatikana katika the Eastern Coast, hii bahari ya mashariki, na imeenea kutokea nchi yetu ya Kenya mpaka huko chini Mozambique.
Mashariki.
Na hii ugonjwa huleta hasara kubwa sana kwa mifugo. Inakadiriwa kwamba Kenya peke yake tunapoteza kama ng'ombe milioni 1. Kuna aina tatu za kupe. Lakini ile msumbufu zaidi ni huyu tunaita brown ear tick. Huyu brown ear tick hupatikana hapo kwa sikio. Ni brown na ni mdogo. Kwa hivyo kumuona na mbali inakuwa ngumu.
Bwana daktari, nitajuaje sasa dalili zake?
Yeah. So dalili za ECF moja ni hiyo kupunguza maziwa, kama ni ng'ombe alikuwa anakamuliwa. Na kama kuna bahati mbaya upate tu amekufa. Dalili ingine unapata kufura kwa hizo lymph nodes ya nyuma ya sikio na mbele ya mguu ya mbele. Alafu ya tatu Isiposhughulikiwa haraka, utaanza kusikia wanaanza kukohoa ama wanaanza kutoa hizo pofu kwa mdomo, na isiposhughulikiwa wanakufa.
Naona Wilson amestuka hapo. Umestuka sana.
Sana.
Hiyo mambo imekustua kabisa.
Hey, sana sana.
Si maneno mzuri. Wilson afanye nini sasa?
Sasa ili kuzuia hiyo loss, hiyo hasara kubwa ya kupoteza ng'ombe, sababu huyu ng'ombe anakupatia ndama moja kila mwaka ukimchunga vizuri, na pia huyu ng'ombe wako vile namuona anaweza kukupatia hata 25 liters per day. Ile njia imekuwa ikitumika kuzuia ECF ni kuosha ng'ombe kila wiki ili kumaliza hiyo kupe inaitwa brown ear tick. Lakini si wengi wanaosha ng'ombe kila wiki na si wengi wanaosha ng'ombe vizuri. So unakuta hawa kupe wamezoea dawa, hata wakioshwa haziangamii. So wanasayansi wamejaribu kufanya utafiti, na hiyo utafiti ambayo ilianza miaka ya 80 imetoa chanjo ambayo inatumika dhidi ya ECF.
Chanjo ya ng'ombe moja sasa kwa ECF ni pesa ngapi sasa?
Kwa kila ng'ombe moja gharama ni 1,000.
1,000.
Yeah. Na kinga ni ya afya. Kwa hivyo akichanjwa mara moja atakuwa na kinga milele. Na ukiangalia ile hesabu saa zingine inakera wenzetu wengine, unaona 1,000 ni pesa nyingi sana. Lakini akigonjeka anatibiwa na 5,000. Na labda hatafaulu, labda atakufa. Na akigonjeka pia maziwa inapungua. So tuseme ng'ombe ilikuwa inatoa lita 10 na ipunguze lita 5 kila siku kwa wiki moja.
Sasa mimi naonelea kwamba tuanze na kuwapiga ng'ombe chanjo. Haya, tuanze kazi basi.
Timu ya madaktari wa mifugo kutoka Sidai wamekuja kutoa chanjo dhidi ya ndigana kali, yani East Coast Fever. Kabla ya ng'ombe kupewa chanjo, wanahitaji kukaguliwa kuhakikisha wana afya. Wanatakiwa kuwekwa kwenye kilishio. Chanjo inakuja katika vipengele viwili vinavyohitaji kupashwa moto na kuchanganywa pamoja. Halafu zinaachwa kwa muda wa dakika kama 30 kuchanganyika vizuri. Wakati chanjo inachanganyika, daktari wa mifugo anakagua pingili ya tezi au lymph nodes kuhakikisha bado haijapata ECF au ndigana kali. Anapima uzito kwa kutumia mshipi wa uzito na joto na moyo na mapafu kuhakikisha ng'ombe ana afya. Kisha ng'ombe anapewa dawa ya kuondoa minyoo na kupewa dawa ya kuimarisha kinga, yaani antibiotic, kwenye mkia. Baada ya hapo, chanjo inadungwa karibu na sikio na ng'ombe anawekwa alama ya pete cha sikio kuonyesha chanjo na daktari aliyechanja. Ndama anaweza kupewa chanjo kuanzia umri wa mwezi mmoja. Ng'ombe ataonekana mgonjwa kwa masaa machache, kisha atakuwa wa kawaida. Chanjo itadumu wakati wote wa maisha ya ng'ombe, kuokoa pesa yako kwenye kuogesha, kupulizia na hata kwenye ada za daktari. Kuna mengi ya kufanya kama unataka ng'ombe wako wakupe kilicho bora, iwe ni maziwa au nyama. Lakini unawezaje kufuatilia haya yote? Kumbukumbu au kuweka rekodi. Ni muhimu sana kuweka rekodi. Hivyo tumemwalika mtaalam kutoka Coopers.
Kwa nini unaweka rekodi, Bwana David?
Kujua hali ya mapato yangu ya maziwa.
Umeweka rekodi kuanzia lini?
Kama miaka 20.
Miaka 20? Aha, umeonaje uwekaji wao wa rekodi?
Mzee amejaribu kuweka kumbukumbu kwa miaka 20 na hiyo ni kazi mzuri, lakini pia kuna pahali ningetaka turekebishe kwa kuweka kumbukumbu zake. Kwanza ningetaka nionyeshe kumbukumbu zako za maziwa na za AI ama za breeding.
AI na hii ya maziwa.
Ndizo hizi hapa. Sasa wazionaje?
Ziko sawa, lakini sisi kama kampuni ya Coopers tumekuja na njia mzuri na njia rahisi ya kuweka records ama kuweka kumbukumbu zako kwa shamba. Zamani ulikuwa unaweka tu karatasi. Hii karatasi kupotea ni rahisi, lakini kitabu huwezi sahau. Kitabu hichi nilichokupatia itakurahisisha, utapata pahali pa kuandika ng'ombe mwenye amepewa ndume, ile siku amepewa, Amepewa ndume ya aina gani. Utaweza kupata kwa hii kitabu pia ile siku unatarajia huo ng'ombe azae. Na ni vizuri unaandika ama unaweka kwa kumbukumbu zako kila ng'ombe maziwa yenye ametoa asubuhi na jioni.
Uwekaji wa kumbukumbu kwa kila ng'ombe inamaanisha tatizo kama kupungua kwa uzalishaji kutatambulika mapema. Kuna manufaa gani ingine zaidi sana ya kuweka rekodi?
Kuweka rekodi inasaidia mkulima kwa kufanya uamuzi katika shamba lake. Uko na returns zako zote za shamba, unaenda hasara ama unapata faida. Kama unapata hasara, ni wapi utarekebisha? Kama ni faida, ni wapi utarekebisha ndio uweze kuongeza mapato.
Unahitaji kujua kila kitu unachofanya shambani kwako, wakati gani, wapi na ni nani. Huwezi kukumbuka hayo yote mpaka uyaweke kwenye kumbukumbu.
Kumbukumbu hizi hizi zinaweza kusaidia kujua matatizo kwenye shamba lako mapema. Hata bora zaidi, unaweza wezeshwa kupata pesa kutoka benki.
Msururu wa vipindi vyetu maalum vya Shamba Shape Up vilivyolengwa vitaendelea wiki ijayo. Usikose kujua tutakuwa tunaangazia nini.